Mwanamama Elizabeth Kalinga ambaye ni mechi kamisa wa mchezo huu wa leo akiingia pamoja na waamuzi na timu zote mbili kiwanjani kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba taratibu zingine zote zinafanyika pale uwanjani, ili awaachie waamuzi pale akae juu kwa ajili ya kuangalia hiki na kile, kile na hiki. Stamili Mbonde ambaye anaonekana kuwa na mwendelezo mzuri, alifunga goli moja kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, akafunga tena kwenye mchezo mwingine dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo anakuwa na mwendelezo mzuri. Na Lipuli hakuna mabadiliko makubwa sana kulinganisha na michezo mingine miwili ambayo alicheza yote ugenini wakipata alama mbili. Wengine wanasema ni mwanzo mzuri kupata alama mbili ugenini si jambo dogo.
Naam. Kabisa, unacheza na Coastal ambao walikuwa wanahitaji matokeo, lakini pia unakwenda Dar es Salaam kucheza na timu ambayo nayo pia ilikuwa inahitaji kupata matokeo kwa namna moja au nyingine, lakini unalazimisha sare. Na Paul Nonga akicheza vizuri mechi iliyopita, kwa maana mechi iliyocheza Dar es Salaam, lakini pia tuliona kijana ambaye amesajiliwa kutoka Kurugenzi Mauya akifanya vizuri katika mechi ile ya kwanza kabisa wakicheza dhidi ya Coastal Union, kitu kizuri kwao. Bali
Waamuzi wa mchezo wa leo katikati atakuwa Hussein Athmani kutoka Rukwa akisaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 mzoefu Hamisi Changwalu, wakati Jafet atakuwa line 2 na nje atakuwepo Janet Balama, yeye anatoka hapa hapa Iringa, ndio atakuwa ndio fourth official. Captain wa Lipuli tayari amekwisha kufika Ali Abdul Karim Mtoni pamoja na Shabani Musa Nditi, na watu wenye uwezo wake kama wewe wengi wanachezaga eneo la kiungo hivi lakini pamoja na vitu vyote vingi bado ameendelea kuwa mshambuliaji na ameonyesha kwamba msimu huu anataka kufanya jambo.
mwili wake pia hakika, na mwili wake pia unaruhusu.
Pengine wakiendelea kufukuzana fukuzana pale na Kevin Kongwe wanaweza wakatengeneza partnership ambayo ikawa nzuri.
Lipuli anahitaji alama tatu ili pengine kujitengenezea mazingira mazuri ya kupata pointi nyumbani.
Naam, karibu sana. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Agustino Richard, tayari kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunakujuza kile ambacho nayo unakishuhudia kwa dakika zote 90, tukianza na hizi 45 za mwanzoni, mpira ukianza na kwa goal kick moja kwa moja.
Kikosi ambacho
Ngalema anajaza ndani kule, naenda juu na nje, golikipa maridadi Benedict Tinoko Mlekwa mwenyewe.
alitumbukiza vizuri mpira, lakini sabu za safu ya ulinzi zikawa vizuri, tunakwenda ile kwenye goal kick.
Ja Kihimbwa wanashambulia wao, Darweshi wapanda nao, Zawadi Mauya amepenyeza ndani ile, wai goalkeeper amebatiza nafasi ile kwa Paul Nonga, kwenda nje. Pale babatiza alafu kwa unaenda bado golini kwao.
Na ilikuwa nafasi nzuri kwa Paul Nonga, goalkeeper alitaka kutumia mguu kupiga mpira, akafanikiwa kupiga, lakini akababatiza kwa Paul Nonga.
Sana Ali Yusuf, Ali Makarani Yusuf Jojo na Jumalizio kauzuri Jumalizio kona haraka tu shaomba kule juu Stamili Mbonde. Kihimbwa cheza tena Ismail Muhesa. Kihimbwa umepenyezwa kule kwa Isa Rashid, kona kwa ishara ya mwamuzi Hussein Athmani. Jezwa ndani ndefu ile, anaongezea kasi goalkeeper Mohamed Ali. Isa Rashid jaza ndani ndefu ile, pangu wa goalkeeper
Filimbi afu waeleze kwanza. Experience ndogo sana.
mewahi sitoke haraka haraka. Muhesa najaza ndani ndefu kule, Kihimbwa Kawai Salum Kihimbwa anajaza ndani kule, wanaondosha Lipuli. Kasian Ponera, Kasian Shaban Nditi, Double D Dickson Daudi penyeza ndefu kweli kweli ile, haiwezi kuiwai ile. Ali Shomari limeminwa ndani ile, lakini inaonekana Mbonde amedhibitiwa kweli kweli. Darwesh. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Samora mjini Iringa, Timu zote zikitoka suluhu, hakuna ambaye imepata goli hata la bahati mbaya au likawa offside, na timu zote zikishambuliana tu kwa zamu kwa dakika 45. Tangaru Mganga jaribu shuti la chini chini ile, goal kick. Mbonde Stamili, Stamili Mbonde anajaribu mwenyewe na kaa uzuri goalkeeper Mohamed Ali Yusuf. Kwa jaribio moja zuri hivi kumshitukiza goalkeeper asijisahau sahau sana.
Hata mpira tu hajaangalia wapi na wapi, angalia goli liko wapi.
Tena kataka ile Isa Rashidi Kimwa anakaa uzuri mde. Bado Makarani na urejesha nyuma. Makarani tena anaamua kuchachafya. Ali Shomari,
Kifanya.
Ali Shomari Jumalizia anajaza ndani na kaa nyepesi tu kwa Mohamed Ali Yusuf. Kona hiyo wanapata Mtibwa. Isa Rashidi jaza ndani kule, lakini anakaa uzuri Lipuli, anaondosha Jimmy Shoji Moisondola. Bado kabumbu linarejeshwa. Isa Rashidi jaribu mwenyewe, offside Salum Kihimbwa. Kwa hapa Iringa mtoni mchezaji. Mhesa akomba maridadi sana Mhesa. Tafanya nini? Mhesa anajaribu mwenyewe na gonga mwamba kwenda nje. Chunge
Naam, tumia mguu wake kulia kaingiza vizuri, lakini engo ile ambayo kama hakuna mtu angeweza kufikia mpira ule kwenye eneo lile. Tazama, piga moja kwa moja, kama ingekuwa ni kuingia basi inaenda kuingia kwenye nyuzi 90 pale.
Mbenge, Cassian Ponera, Juma Lizio, Juma kageuka nao maridadi, jaza ndani huku Mhesa ndani ya 18, piga mpira nje.
Nafasi nyingine hii kama si ya sita basi ni ya saba. Mtibwa Sugar alijaribu kuingia akiwa peke yake na alishaona anapiga wapi, lakini hey, mguu wake tofauti.
Ngalema, Ngalema kapenyeza chini chini ile, kaa uzuri Cassian Ponera. Cassian kama anafanya masahara hivi Lipuli. Juma Lizio anajitangulizia mwenyewe. Juma Lizio kwenye 18 kaingia Juma Lizio anapiga kule na gonga mwamba, anarudi uwanjani. Alikuwa anamsindikiza tu hivi kama maskara maskara. Hey, hey.
Hiyo unaweza kusema mwenye bahati ya bahati. Kitazama alipiga na hesabu zake zilikuwa ni kama ziko sawa hivi, lakini
Ngalema, mwamuzi asema fauli elekezwa kwenye lango la timu ya Mtibwa.
Mtibwa kama atapata mpigaji mzuri
Kwa inavyoonekana Tangaru kaamua kupiga mwenyewe moja kwa moja goal kick. Tio Chanongo pia, Chanongo anataka kuingia na yeye hali kadhalika.
upande wa Mtibwa Sugar. Na kwa makocha wengi duniani kote, dakika hizi mara kadhaa ndio wakati wake wa kufanya mabadiliko huu.
Kihimbwa ambaye tulimsema kwamba kweli leo amekamatika, na kocha pia kaliona hilo.
Naam. Anaondoka uwanjani sasa kupisha nafasi kwa Haruna Chanongo.
Fred Silvanos Tangaru jaza ndani kule, unarudishwa ile na Darweshi, goal kick. Darweshi Saliboko, Darweshi Sefu Abdalla anaingia nayo. Sefu Abdalla Karie anacheza zuri golikipa Tinoko. Kona Mlekwa
Tumezungumza kwa habari mzuri sana wakati anatokea pembeni, na tumeona hapo anatokea pembeni, ameingia vizuri, akapiga mpira, akajaribu kama kuchopo hivi, lakini goalkeeper naye ameona shughuli ile.
amejaza kona ndani kule, bado Mganga Steve anaijaza ndani huku, kwa ndefu sana ile kwenda nje. Dakika 3 zikiongezwa na Janet Balama. Nyate Kaiwai, Nyate anarudisha ndani ile nafasi na kaa uzuri, golikipa Tinoko anaondosha Mtibwa. Moja nafasi nzuri sana anapata hapa Lipuli. La haula kwao wao sasa. Ismail Mhesa piga ndefu kule, Juma Liuzio ameingia nao, Juma Liuzio na kaa uzuri golikipa Hamed Ali. Ndani ya dakika moja makipa wote wawili wanaonyesha umahiri wa kudhibiti mashambulizi yale.
Hii ni wazi kwamba timu zote mbili zijipanga. Hili ni shambulizi ambalo alifanya Lipuli. Alicheza pembeni kule ingizo, lakini goalkeeper kakaa vizuri sana kaondosha. Goalkeeper wote leo walikuwa kazini.
Ama hakika kawaida ile unachofa kama unaunyanyua hivi
Naam. Naam.
lakini kuizungumza rahisi. Dakika 90 zimemalizika mchezo kati ya Lipuli ya Iringa na vijana wa Mtibwa Sugar, kila mmoja akiondoka na alama yake moja, Mtibwa akifikisha alama 7 sasa, Lipuli akiongeza ongeza 3. Pengine hizo mwanzo mzuri, hawajapoteza, lakini mwendo wao bado umekuwa ni wa sare kwa sare kwenye uwanja wa Samora. Mwenzangu hapa alikuwa ni Richard Agustino Mini Pasco Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Lipuli 0 Mtibwa 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.